Yes, tayari tumekwisha fahamu siku ambayo Simba Sports Club wanakwenda kufanya uzinduzi wa jezi mpya ambayo itakwenda kutumika kunako msimu mpya wa mashindano 2023 2024. Ni Ijumaa ya saa 1 kamili jioni tarehe 21 juu ya kilele cha mlima wa Kilimanjaro, mlima mrefu nambari 1 Afrika kwa urefu, lakini nambari 2 kwa urefu duniani. Simba Sports Club wana jambo lao juu ya kilele cha mlima wa Kilimanjaro. Ni uzi mpya unakwenda kuzinduliwa pale, lakini pia tayari tumekwisha shuhudia usajili wa wachezaji mbalimbali ndani ya kikosi hicho na timu hivi sasa tayari ipo Uturuki. Ni mwendelezo wa kukusanya maoni ya wadau pamoja na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Nini wao wanakitegemea msimu unaokuja, lakini hasa hasa swala zima la jezi kwenda kutambulishwa na kuzinduliwa juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro. Katika pita pita hii leo na kwenda kupiga story na shabiki ama mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, Baba Mwana wa Simba anajiita hiyo moja na rafiki yake anajiita Kinyago Simba, na watatuambia maoni yao juu ya swala hili la Simba Sports Club kwenda kuzindua uzi juu ya mlima Kilimanjaro, lakini pia wanaona nini kwenye kikosi chao ambacho kina nyota wengi wakubwa ambao wamekuja wakiwa tayari wana majina kutoka huko katika ligi zao mpaka kuja hapa katika ligi ya Tanzania. Mimi naitwa mtaalamu Jedeziza Ali Shentembo, nite Jadu. Bruna Kalolela yuko nyuma ya kamera hii kukuhakikishia unapata matangazo katika picha angavu. Nikukumbushe nguvu kubwa tunapewa na Bopak Latest Movies and Series. Hawa ni wauzaji wa movie pamoja na series kali za mwaka huu. Wanapatikana Sinza, madukani pamoja na Kinondoni Studio kwa Dar es Salaam, Mwanza mtaa wa Ghana, lakini pia Dodoma unawapata. K4 Security, hawa ni mabingwa wa ulinzi ulio bora na uliotukuka. Jihakikishie huduma bora ya ulinzi kutoka kwao. Instagram wanapatikana at K4 Security unawapata. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipowataja wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki na Marekani kuja Tanzania. Hawa ni Simba wa Bahari, Silent Ocean. Ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho tuweze kujua maoni ya wanasimba kuelekea msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara, African Super League, lakini pia kunako klabu bingwa barani Afrika na mashindano mengine Simba ambayo atakwenda kushiriki. Bwana, tayari tumekwisha jua tarehe sasa ya uzinduzi wa jezi mpya za Simba Sports Club na rasmi Ijumaa saa 1 kamili juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro, mlima namba 1 kwa urefu wa Afrika. Ndipo shughuli inakwenda kushuhudia jambo hilo. Nataka kusikia sasa kutoka kwa mashabiki sasa nyinyi wa Simba Sports Club, taarifa hii mmepokeaje na mnategemea nini sasa kikubwa cha mno siku hiyo ya Ijumaa?
Kwanza ni heshima kwa nchi ya Tanzania, pia ni heshima kwa Sunderland, pia ni heshima kwa uongozi mzima wa Simba Sports, kwa sababu ni jambo kubwa, ni jambo kubwa, ni jambo la kihistoria.
Salute kubwa wote wa Simba
Sisi kama mashabiki tumelipokea na tunatamani tungekuwepo siku hiyo, japo ratiba tu za kikazi.
vizuri,
Tulikuwa na kiu sana tuwe wa kwanza kuiona jezi ya Simba.
Simba Sports.
Yeah.
Natamani sasa, unadhani jezi hii itakwenda kufunika jezi ambayo tayari ipo mtaani? Sababu unajua jezi ya mtani wako tayari ipo mtaani. Unaamini hii itakwenda kufunika kilichopo mtaani?
Mwaka huu mtani kafeli, mwaka huu kafeli kutengeza jezi. Na imani jezi za Simba Sports kwa taarifa ambazo nilipewa juzi na Mediali.
Ahmed Ally, umezungumza naye?
Yeah, sema yani mimi naongea naye sana, namba yake nayo, nampigia sana mara nyingi sana, tunapanga mikakati ya Simba Sports. Ameniambia jezi ya Simba ukienda ukweni unachinjiwa kuku, ng'ombe, yani kila kitu unapewa na mke.
napewa na mke bure,
Utoi hata shilingi 100 ukiwa na jezi ya Simba. Unaambiwa maukumbi yote ya nchi hii ya Dar es Salaam, nchi yote hii ya Tanzania, unaambiwa ukiingia na jezi ya Simba ile kadi ya mwaliko ile wanakupa wewe.
ndo kadi yako, ndo kadi yako jezi.
Yani kadi ya mwaliko ni jezi. Ukiwa na jezi ya Simba ni kadi ya mwaliko. Yani moja kwa moja unaingia kwenye harusi na unaendelea kunana maubwabwa.
Uenjoy.
Inaonekana mzigo uko mwingi kwa sababu meneja habari na mawasiliano wa Simba alisema kwa wingi wa jezi hizo unachukua viwanja vya Mkapa 5 ndio unajaza jezi hizo.
Yani semaji anatuaminisha, na sisi kama Simba, mashabiki wa Simba tunamwamini sana msemaji wetu.
Naam,
Kwanza hapendi mambo ya tantalila tantalila. Kwanza ni mtu ambaye yupo kwenye uwaredi, hana mambo ya kisi kung'ata huku kung'ata huku, hana mambo hayo.
hana shortcut, kanyooka.
Jezi ya Simba msimu huu kama ninavyokuambia, naendelea kukwambia, jezi ya Simba msimu huu popote utakapoivaa, hata kama mtu alikuwa hataki kukupisha, anakupisha ukiwa na jezi ya Simba, kwa sababu jezi ya Simba msimu huu kama umewahi kuishuhudia jezi ya Manchester United enzi hizo, kocha akiwa ni Alex Ferguson, ndio jezi inaenda kutoka msimu huu.
Kama jezi ya Man U.
Jezi ya Manchester United ndio tunavaa sisi wana Simba.
Yeah.
Sawa. Tumeona nilikuwa napata mawazo na maoni ya mashabiki mbalimbali kuhusiana na kuondoka kwa mchezaji wenu aliyecheza kwa muda mrefu zaidi kwenye kikosi cha Simba Sports Club, Jonas Gerard Mkude. Tunajua hivi sasa ni anavaa jezi ya njano na kijani. Na kulikuwa kuna mjadala siku za karibuni kuhusiana na kuwaaga nyota wenu, mmekuwa nao utamaduni, na moja kati ya vitu ni kwamba hata kama atakuja na jezi yake ya timu atakwenda kuicheza, maana yake si ni Yanga, hata kama atakuja na jezi yake ambayo anaivaa hivi sasa mtamuaga. Natamani kujua kutoka kwenu sasa ili swala la Jonas Gerard Mkude, kwanza mlilipokeaje kama mashabiki wa Simba, wewe na mwenzio, lakini pia limekaaje kwa upande wenu?
Kwa sisi tumelipokea vizuri na tumempongeza kwa sababu katoka kwenye timu kubwa kaenda kwenye timu ndogo.
Tumempongeza sababu katoka kwenye timu kubwa,
Katoka kwenye timu kubwa kaenda kwenye timu ndogo. Inchu ya kumwaga Jonas Gerard Mkude. Kwanza sisi mashabiki ambao kidogo ndo tumeupenda mpira na kwenye ile kaliba ya Jonas Gerard Mkude, mimi kama mshabiki wake namba 1, Jumamosi tarehe 22 nitaenda kumuaga.
Tarehe 22 siku ya Mwananchi,
Nitaenda kumuaga, naongea kabisa. Mimi tarehe 22 nitaenda kumuaga Jonas Gerard Mkude, mchezaji ambaye ameitumikia Simba kwa miaka 13. Nitaenda kumuaga, nitakuwa na jezi ya Simba mpya na yeye naenda kumuaga kwa sababu katoka kwenye timu kubwa kaenda kwenye timu ndogo. Naenda kumuaga kwa sababu ni mchezaji ambaye tangia nimeupenda mpira nadhani ni mchezaji ambaye kidogo nilikuwa nampenda Simba Sports.
taarifa zake zilikushtua kwa namna gani?
Kwa kweli ile thank you ilinishtua. Mimi kiu yangu ilikuwa ni sawa dogo, lakini kwa Jonas Mkude kweli nilistuka. Nilistuka kwanza siku mbili nadhani sikuongea na watu kwa sababu nilikuwa na hasira. Kariakoo ukija pale wewe mwenyewe unanijua, nilikuwa Kariakoo nimepagawa kweli. Kweli nilistuka. Lazima niwe muwazi kwa sababu Jonas Gerard Mkude ile thank you iliniuma.
ilishtua
Na baada ya kumuona ametua kwa watani sasa hali ilikuwaje? Maana kama thank you tu ilikushtua.
Baada ya kuona ametoa kwa watani haikuniuma sana kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa na kiu sana aende kule, kwa sababu angeenda Singida ndo angekufa mazima. Bora kule nitakuwa namuonaona. Si kama hivi tarehe 22 naenda kumuona. Sasa angekuwa Singida mimi niende Singida kufanya nini? Ila siku hiyo kwa wakubwa wenzangu nitaenda kumwangalia yangu.
Sawa. Natamani tugusie hili sasa. Tumekushaona sajili mbalimbali ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, lakini pia timu najua ipo Uturuki hivi sasa. Tulimuona Clatous Chota Chama akiwa yupo mjini hapa kwa siku kadhaa, zikaibuka zile maneno maneno kwamba Chama pengine anaenda kutua ndo namba 6, anaenda kule, anaenda Yanga na nini. Ulikuwa unazisikia hizi?
Nilikuwa nazisikia na nimezoea kuzisikia kwa sababu Yanga ndo timu pekee ambayo inamsajili Chama afa anacheza Simba. Wanamsajili Chama anacheza Simba.
namsajili kwa maneno.
Wanamsajili Chama anasajili Simba. Yote kwa yote ninachoweza kuwashauri tu, na hii ni message sent kwa viongozi. Unajua viongozi wa Simba na Yanga ni wajanja wajanja sana. Lakini kwa sisi ambao tunapenda mpira na tunapenda vile ambavyo vipo, mimi ninachoweza kuwashauri tu Yanga, viongozi wawe wawazi tu, wawaambie bwana Mayele tumechukua bilioni 1. Kama ni bure waseme ukweli, bwana tumeuza ni bure, tumebadilishana, basi sio mambo ya kusema Chama Chama. Chama ache kwenda Uturuki aende Kigamboni jamani.
Saizi wanajificha kwenye kimvuli cha
Sasa hivi
Tipo C.
chama. Wanajificha kwenye kimvuli cha chama.
Chama aache kwenda Uturuki, Aache kukata visa, Aende Kigamboni, akale ngisi.
Aenda Kigamboni. Haiwezekani.
Chama hawezi mambo ya. Chama anapenda mambo ya mtoli, Vitu vile laini laini, Vitu vitamu, kuku.
Vitu vizuri vizuri.
Sasa Chama aende kula pweza, hawezi mambo hayo. Tutakuwa na kipa golini.
kipa
Kipa hamna.
hawezi kwenda,
Kipa hamna.
Yaani
Kipa hamna kwa sababu una Shabalala, una Kapombe, una Inonga, una beki kutoka Kameruni, Una Fabrice Ngoma, Una Mzamiru, Una Onana, Una Akram, Una Baraka, una kipa wa nini sasa?
Baleke mshambuliaji. Yaani
Na ndio maana sasa hivi Aish Manula Tanzania 1 tumwambia nenda kwanza Morogoro, kakae na babu na bibi, endelea kuwasalimia.
kale bata akapumzika.
Hivi umeona Simba ina kipa sasa hivi?
lakini wapo kuna wale watu ambao wanasema kwamba mnafanya code lakini mpaka hivi sasa hamjajihakikishia kuwa na kipa ambaye atakuwa namba 1 pale, kwa sababu bado Manula hajakaa vizuri.
Ule ni mtego, ni mtego kwa sababu Simba msimu huu hatuna haja ya kusajili kipa msimu huu.
Tego. Kwanza hatuna pressure hiyo.
Na ndio maana Manula tumemwambia nenda Morogoro, relax. Wale yule Ali Salumu na wale wengine wale watakuwa na daka michuano gani ujue?
Alisalumu wanagawana. Alisalumu ataenda Super Super Cup. Yule bwana mdogo yule atadaka ligi kuu. Alafu sasa Inonga na ule rasta mwingine ule Mkameruni. Ndio maana namwambia Baraka Mpenja nitafutie majina mapema. Yule beki Mkameruni yule.
Che Fondoh Malone.
Ehe, yule Malone huyo. Huyo sasa watakaa na Inonga huku nyuma huku. Yeye atachagua mmoja kati ya Inonga na yule Malone, nani awe kipa?
Nani
Kati ya Inonga na Malone nani awe kipa?
Watachagua. Yaani sasa hivi tutacheza bila kipa. Na ndio maana nishakupangia kwamba msimu huu Ali Salum atadaka Super Super Cup.
Hiyo African Football League.
Maana Simba si ndio tunazindua? Au umesahau? Sisi ndio tunazindua. Alafu yule bwana mdogo yule naambia ligi kuu hiyo hapo. Size yako na kina Yanga ndio size yako. Alafu sasa Inonga na yule Malone naambia chagueni.
wanachaguana nani akae?
Namuomba sana Mpenja basi mapema tu atuchagulie jina yule beki bwana. Le gumu lile.
Lakini si ana jina lake ukuta wa Yeriko.
Ehe, sasa hilo gumu bwana. Unajua sisi inataka wewe kidogo umesoma.
Najua mtapata jina zuri.
Sasa na imani Baraka atatutafutia jina.
Mtapata jina rahisi.
Mpaka sasa hivi ninavyokuambia kuelekea tamasha ya Simba Day ana jina jipya yule mwamba yule. Yeah.
Lakini zile tetesi ambazo tunasikia kuna kipa anatoka mashariki ya mbali huko Brazil wapi?
Nimekwambia hivi msimu hatuna mpango wa kusajili kipa. Hayo yote ni maneno tu. Sisi mchezaji ambaye anakuja ni si nikupe za ndani, sikupi za ndani. Ila mchezaji anayekuja ni yani tuishie ni yeah.
Bwana, mimi niwashukuru sana.
Asante sana.
Bila shaka nikushukuru sana kuanzia pale nilipokuambia karibu mpaka hivi sasa nakupa thank you. Umesikia tambo lakini pia majigambo ya mashabiki wa Simba Sports Club mpaka hivi sasa kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na mashindano mengine yote ambayo mnyama atakwenda kushiriki akiwa tayari anakwenda kuzindua uzi mpya siku ya tarehe 21 kule kunako mlima wa Kilimanjaro. Tutakwenda kushuhudia ni jezi ya namna gani. Ni jambo la kusubiri na kuona, lakini kufikia hapa mimi sina la ziada. Bila shaka umeenjoy, lakini pia umeweza kujifunza chochote kitu. Hii ni Mpenja TV, muda tunazungumza michezo. Nguvu kwa tunapewa na NBC. Hawa ni wadhamini wa Ligi Kuu Soka hapa nchini Tanzania Bara, bila kuwasahau Vunja Bei, wauzaji wa nguo na viwalo vikali. Fika upate huduma, lakini pia nguo original, bila kusahau Mpenja Barber Shop. Weka nywele zako sop sop, ukipata huduma kutoka Mpenja Barber Shop. Hadi kufikia hapa sina la ziada, nikutakie mtazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Mpenja TV.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimeonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.